Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mabadiliko ya sheria katika mfumo wa jinai na haswa pale mambo makubwa mawili au matatu yanayohusu mihimili yetu. Jambo la kwanza ni lile linalohusu mfumo wetu wa jinai kubaki na msingi au madhumuni ya kikoloni ambayo malengo yake makuu yalikuwa ya kushikilia mtumwa au mhalifu wa kipindi kirefu ndani ya mahabusu au magereza kwa lengo la kuwatia hofu wananchi ili watii amri za kikoloni bila kuhoji. Mara kadhaa tumekunukuu wewe na watangulizi wako mkihoji swala la kutokamilika kwa upelelezi ili hali mtu amekamatwa na ushahidi. Mfumo wa kikoloni ndivyo ulivyokuwa kwa sababu haukuwa na lengo la kumhukumu mtuhumiwa papo kwa hapo, ulikuwa na lengo la kutisha. Hivyo hata sasa waendesha mashtaka hulazimika kutumia mfumo huo huo kwa sababu wamejifunza na kufanyia kazi mfumo huo. Inabidi kumbuke kuwa muda wa mwanadamu hapa duniani na una ukomo wake na hakuna mwenye uwezo wa kuongeza ila ni Mwenyezi Mungu. Kila siku ambayo mtu anapokwa uhuru wake kwa kuwekwa ndani, siku hiyo haitarudi. Na nchi yetu, bahati mbaya, nchi yetu haina mfumo wa kumfidia mtu ambaye alipokwa uhuru wake na baadaye kesi yake kufutwa au kukutwa hana hatia. Hiyo siku alizokaa gerezani au mahabusu, basi ni kwamba na jamii haina mfumo wa kuweza kumlipia. Ni kwamba tunakuwa tumempoka uhuru wake na hatuwezi kumrudishia. Ibara ya 14 ya katiba ya nchi yetu inatoa haki ya kuishi na kunukuu, kupata kutoka kwa jamii hifadhi ya maisha yake kwa mujibu wa sheria, mwisho wa kunukuu. Aidha, ibara ya 15(1) inasema kila mtu anaye haki ya kuwa huru na kuishi kama mtu huru. Ibara ya 15(2) inataka mtu asishikwe na kuwekwa ndani au kuhamishwa kwa nguvu na kupoteza uhuru wake isipokuwa kwa mujibu wa sheria na pindi mtu anapokuwa ametiwa hatiani. Ili kukidhi matakwa haya, inabidi polisi na waendesha mashtaka kujiridhisha kuwa pale wanapotoa tu amri ya kushikwa na kuwekwa ndani, basi upelelezi uwe umekamilika. Aidha, haki ya kupata dhamana iheshimike. Ni vyema uamuzi wa mahakama ya rufani katika kesi ya mwanasheria mkuu dhidi ya Jeremiah Mtobesya, kesi ya rufani namba 65 mwaka 2016, ambayo ilisema kuwa kipengele kinachompa madaraka mwendesha mashtaka mkuu wa serikali kuweka cheti cha kuzuia dhamana hata makosa yanayodhaminika ni kinyume cha katiba yetu. Tulitegemea kuwa kutokana na uamuzi huo sheria zote zinazotoa na mamlaka hayo zingebadilishwa, lakini sivyo ilivyo. Hadi hivi sasa watuhumiwa wengi wenye kukabiliwa na kesi za jinai wapo ndani licha ya kuwa makosa yao yanadhaminika, lakini wamewekewa hati hiyo. Ni rai yetu kuwa mabadiliko ya swala hili yanahitaji utashi wa kisiasa ili kubadilisha swala na kubadilisha mwenendo huu na pengine kuondokana kabisa na hali hii na kuepusha gharama kubwa za uendeshaji wa mashauri na kushikilia watuhumiwa kwa muda mrefu. Ni vyema tujikite kutafakari kwa makini ili tuweze kuweka mfumo mzuri wa kushikilia mahabusu na wafungwa kwa muda mfupi zaidi, ili nchi yetu isikae na watuhumiwa wengi mahabusu hata magerezani kwa muda mrefu. Vivyo hivyo ni vyema tukafanya mabadiliko ya kuwa na namna bora ya kuwatumia wafungwa, ikiwa ni pamoja na kifungo cha nje kilichopo sheria hivi sasa, ili walete tija na katika uzalishaji wa kitaifa na kuchangia uchumi wa nchi kwa muda mfupi, badala ya kuendelea kulipatia taifa gharama kubwa kwa muda mrefu ambao wanakuwa wanakaa mahabusu. Kwa kufanya hivi, nchi yetu itafaidika na mambo mengine sana, ikiwemo kupunguza msongamano kwenye magereza, kuonekana wazi kwamba tunaheshimu haki za binadamu na utawala wa sheria, na wakati huo tukikuza uchumi wa taifa letu kupitia watuhumiwa na wafungwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo la pili naangukia katika muhimili wetu wa Bunge katika utungwaji wa sheria. Ni wazi kwamba falsafa ya utungwaji wa sheria inahitaji mabadiliko kwa kiasi kikubwa kwa watunga sheria, wananchi na wasimamizi wa sheria kiujumla. Wapeleka miswada bungeni, wabunge na hata wananchi bado hawajafahamu vyema dhana ya adhabu wanazopendekeza na baadaye kufanya kuwa sheria. Kwa kiasi kikubwa dhana iliyojengeka ni kutoa adhabu kali badala ya kutoa mafunzo kwa mkosaji na wengine ili kuzuia zaidi. Sheria ilijikita katika falsafa ya kutoa adhabu kubwa au kali huku haitoi fundisho, haifaidishi nchi na pengine utekelezeka kwa upande mmoja ambao ni kumshikilia mtuhumiwa, lakini haitekelezeki upande wa pili ambao ni faini, kwa sababu faini zilizowekwa hazilipiki na hivyo kujikuta tunajaza watu magerezani kwa wakosaji kushindwa kulipa faini. Ndugu mheshimiwa, ndugu mgeni rasmi, inajulikana wazi kuwa faini na adhabu za kifedha ni chanzo kikubwa cha mapato katika nchi yetu. Kama sikosei, ni chanzo cha tatu au cha nne ukiondoa kodi, tozo za leseni na michango ya mashirika ya umma. Faini au adhabu zikiwekwa katika kiwango kinachowezekana kulipika kwa wakosaji, kinachangia kwa kiasi kikubwa katika pato la nchi, kwa sababu kinalipika kiurahisi na wakati huo kinabadilisha tabia ya wakosaji wa kujirudia rudia kiurahisi. Faini au adhabu kubwa hailipiki na hivyo kulazimika kuchukua mfumo wa kuwekwa ndani ambao huleta gharama ya kuhifadhi na pengine rushwa kwa wakosaji kutoa hongo ili kuepuka kufungwa. Tuchukue mfano wa makosa kadhaa kadhaa ya barabarani.
Ndio, faini ya shilingi 30,000 za Tanzania ni ndogo na zinalipika kiurahisi kwa mkosaji, lakini zimeweza kupunguza makosa ya barabarani kwa kiasi kikubwa, na wakati huo imechangia kwa kiasi kikubwa sana kwenye pato la taifa. Ukiendesha gari lako kwa faulo kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma, unaweza kujikuta unamaliza pesa ya mafuta. Hivyo ukikamatwa mara mbili, yani 30,000 mara mbili, tayari unaanza kumaliza fedha yako ya matumizi, na hivyo kuogopa kuendesha kwa kasi, kwa kuogopa kukamatwa. Na pengine hata ukiona mtu kavaa kanzu nyeupe kwa mbali, unapunguza mwendo kwa kudhani ni afisa usalama barabarani. Kwa kuweka adhabu zinazotekelezeka, ni imani yetu kwa mawakili kuwa hata watendaji wa mahakama na watendaji wengine wa umma watapata urahisi wa kuyasimamia na kukusanya fedha ili zichangie katika pato la nchi yetu. Jambo la tatu, ndugu mgeni rasmi, jambo linahusu mamlaka ya mahakama za nchi ambazo hazina mamlaka ya kusikiliza makosa makubwa ya jinai kama mauaji, uhujumu uchumi na mengine yote yaliyoainishwa na sheria mbalimbali yanalazimishwa kusikilizwa na mahakama kuu tu. Ni vyema swala hili likaangaliwa kwa makini, hasa mamlaka ya mahakama hizi, kwani kwa kusema hazina mamlaka ya kusikiliza shauri hata mambo kwa mambo madogo madogo na pengine makubwa kunachangia kwa kiasi kubwa sana ucheleweshaji wa mashauri, kunyimwa kwa haki ya kusikilizwa kwa wakati, kutotabirika kwa muda wa uendeshaji wa shauri lake, kuongeza gharama kwa magereza ambao hulazimika kuwatunza mpaka pale mashauri yao yanapomalizika. Mtu wa kawaida hujiuliza au wanyonge hujiuliza swali dogo tu kuwa kama mahakama haina mamlaka, sasa kwa nini shauri lake linapelekwa kwa hakimu asiyekuwa na mamlaka? Ni vema utaratibu wa kupeleka kesi katika mahakama isiyo na mamlaka ukomeshwe na kesi zipelekwe tu kwa mamlaka zenye mamlaka. Aidha, zipelekwe kwenye mahakama zenye mamlaka. Aidha, zuio la mawakili kufanya kazi katika mahakama za mwanzo liondolewe, kwani hivi sasa mahakama hizo zinaongozwa na mahakimu wa kazi wenye shahada ya kwanza ya sheria, na katazo hili linazuia wananchi wengi kupata huduma ya uwakilishi. Mahakama hizi za mwanzo ndizo ambazo zinasikiza kesi nyingi nchini, hivyo mawakili kufanya kazi katika mahakama hizo kutawezesha wananchi kupata huduma za mawakili na kuwezesha kupatikana haki katika ngazi zote. Ndugu mgeni rasmi, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, uwepo wa chama kila mahali ni idadi kubwa ya vijana katika chama chetu kunakipa majukumu makubwa sana ya kujengea uwezo wa kimaadili na uzoefu wa kufanya kazi ya uwakili. Chama kimeweka na kinaendelea kuweka mifumo mbalimbali ya kujengea uwezo, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu ya uendelevu ya kisheria, uzoefu wa kufanya kazi na kutoa huduma za kisheria nchini, ikiwa ni pamoja na ushauri wa kisheria au uwakilishi wa bure kwa wasiojiweza. Hali hii inaleta changamoto ya kifedha na miundombinu. Chama kinahitaji kuwa na majengo katika sehemu mbalimbali nchini ili kuweza kutoa mafunzo maalum na endelevu ya kisheria na ubobevu wa kisheria katika fani mbalimbali. Mahitaji haya ya ubobevu yanahitajika kila uchao, na chama kinahitaji fedha za kujiendesha na kujenga majengo na kufundishia na kutoa huduma kwa faida ya Watanzania wote. Ni vema basi chama kinahitaji kuungwa mkono kwa kupewa ardhi ikiwezekana na fedha kiasi ya kujenga katika mikoa mbalimbali ya Tanzania ikiwemo Dodoma, ili kiweze kutoa huduma hizi kwa ufasaha. Ndugu mgeni rasmi, vile vile ningependa nizungumzie swala moja kuhusiana na umuhimu wa mawakili katika nchi yetu. Nimefurahishwa sana kuona viongozi wetu wa dini wameweza kusema hiki kitu, umuhimu wa haki. Mifano tu ya kazi ya uwakili ambayo tunaiona ni katika kitabu cha Biblia. Wakili wa kwanza alikuwa Abraham. Alililia familia ya Luti wasinyongwe, wasiuawe kule Sodoma. Wakili mwingine tunayemfahamu ni Daniel, alipomtetea mke Suzana, yule mke wa Joakim, kitabu cha Danieli sura ya 13. Mfano mwingine, Yesu Kristo alihukumiwa, hakuwa na wakili. Alihukumiwa kwa kauli zinazosema asulubiwe. Kwa hiyo kuwepo kwa mawakili ni mifano michache ambayo inaonyesha umuhimu wa kuwa na mawakili kutaka kutetea watu. Kwa miemko ya watu, watu wanaweza kufikiri kwamba mtu ametenda kosa, lakini baada ya wakili kuwepo haki ikaonekana kwamba sivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo ndio umuhimu mkubwa sana. Nimalizie sasa kwa kusema machache kuhusu muhimili wa mahakama ambao unajikita na tija za kimsingi nchini kwetu katika hali zote za kiuchumi, kisiasa, kitamaduni na hata mila na desturi zetu. Ningependa kutoa rai kwa mahakama ambayo ina dhamana ya kulinda haki kwa watu na vyombo vyote vilivyomo katika kwenda mbele zaidi, ili iweze kushiriki kikamilifu katika kufanya maboresho ya sheria kwa njia ya hukumu. Naomba mahakama isiogope kufanya maamuzi magumu ya kutengua vipengele vya sheria ambavyo vinaonekana vinaleta ukakasi katika utekelezaji wa haki au vinakiuka katiba ya nchi yetu. Tafsiri sahihi za kiutendaji zinafanywa na mahakama. Hivyo mahakama isaidie jamii kufanya hivyo. Najua mawakili wanaleta mashauri yanayoomba mahakama kufanya mabadiliko ya sheria kwa kutengua baadhi ya vifungu. Kama maombi hayaambatani na utafiti unaojitosheleza, ni vigumu kwa mahakama kuweza kutoa maamuzi mazuri.
Vema mawakili kwa upande wetu vile vile tukafanya utafiti wa kutosha na kuleta hoja mzuri mahakamani, na vile vile mahakama kuwa tayari kupokea hizo hoja na kutoa kutenda haki. Sheikh ametukumbusha hapa, hakimu mwema ni yule ambaye anasimama upande wa haki, haki kwa pande zote, haki kwa watetea mashtaka na upande kwa wanaojitetea. Naomba sana nikushukuru ndugu mheshimiwa. Asanteni sana.
Asante sana Rais Chama cha Mawakili wa Tanganyika. Mheshimiwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.